Moto uliozuka katika eneo hili jana usiku.
Hizi moto ni mingi.
Na leo wakazi wakijaribu kuchakura kwenye vifusi kutafuta iwapo kuna chochote kilichosazwa na moto huu. Mariam Mohamed ambaye ameishi hapo kwa miaka 7 akikumbuka jinsi mwendo wa saa 2 usiku hapo jana alivyobishiwa mlango na mtu aliyemrai kuondoka.
Toka nje nikasikia nikakutana na mvuke wa harufu. Tukitoka nje tukapata tayari ishaanza kuenea.
Ikamlazimu kwenda nje na wanawe ambapo walikesha hadi asubuhi. Mmoja wa wanawe ameondoka kwenda shuleni.
Enda na nguo ile yenye alilala naye tu ndio ameenda, kwa sababu alikuwa kwaende akafanye mtihani ya ako darasa la 8 ya inaitwa nini hii mtihani wenye wanafanya ya kufanya index.
Ajuza huyu wa miaka 55 akijaribu kutafuta chochote kilichosazwa na moto huo. Bahati yake ikawa ni kwamba hakuwepo mkasa ulipotokea.
Alikuja kaniambia nyumba yako imeisha, sikukuja. Ndio ilianza kuchomeka, mimi sikukuja. Na nikakaa huko, nikalala hapo kwa barabara mpaka saa hii.
Inakadiriwa kuwa nyumba zaidi ya 6,000 ziliteketea, watu 14,000 wakipoteza makao yao, jambo linalotia tumbo joto kitengo cha kupambana na mikasa.
Watoto wamelala kwa baridi kwa hii shule hapa hivi. Naomba pia tents, kwa sababu hatutaki kufanya kambo hapa vile RC amezungumza, lakini tunasema hivi temporarily hawa watu ni wengi na wengine wamelala kwa barabara, wengine wamelala classroom hapa. Kama kuna tents unazo, leta register hapa, hata kama ni yako private itatumika, utarudishiwa na incident management team. Kuna logistic itapokea na itarudisha.
Uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto ukiwa bado unaendelea, msimamizi wa kitengo cha wazimamoto katika kaunti ya Nairobi amesimamishwa kazi kwa muda kwa kufuatia kile kilichotajwa na afisi ya gavana kama utepetevu kazini. Wakazi hapo jana walilalamika kuwa malori 4 ya kuzima moto yalifika katika eneo la mkasa, lakini yakashindwa kuudhibiti moto huo kwa kukosa maji. Naibu Rais aliyezuru eneo la mkasa hii leo aliahidi kwamba serikali itatumia milioni 70 kuwasaidia waathiriwa kuanza upya maisha baada ya mkasa huo. Laura Otieno, Citizen Nipashe.